Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School. Hii ni LOLEZA TV. Hii ni sauti ya vijana waliomtaka bwana harusi afunge ndoa kwa mara ya pili ili waweze kula wali. Hii imetokea huko Matunda Chunya, mkoa wa Mbeya, ambako bwana mmoja alifunga ndoa kimya kimya, na baada ya vijana kusanukia hishu wakaliamsha dude.
Wali wetu. Jamani.
Je, ilikuwaje na itakuwaje? Ungana na LOLEZA TV upate mkasa mzima.
Na tumesema kama hatupi wali sisi na hatuko tayari sisi vijana na hatutamwita shemeji. Kama utatupuza tupuuze, lakini hili hatujalizika kwa sababu nia na madhumuni tunakupenda sana.
Na kauli mbiu ingine tukimkuta njiani shemeji
Na
Tunamtongoza.
kauli mbiu sasa tuone. Ukimkuta njiani, kauli mbiu yetu tukimkuta njiani shemeji tunamtongoza. Kwa hiyo bwana, sisi tumekuja ili hii kesi iishe. Tumekuja na budget. Jasi tunaomba wasilishe budget, msomee budget. Ambaye hii budget hatutawajibika nayo tena sisi kuchangia, ulishaona tuwezi. Sasa weza yote. Sisi hatupingani na masuala ya kanisani, lakini tumesema ya kanisani sawa, ni ya kisheria na ni haki ya mtu. Sasa tunataka ya kwetu, masela wako tunataka tule wali hapa. Na watu na hii sherehe hii tunasema haitakuwa ya kificho kama uliyoifanya wewe. Tutatangaza kuna sherehe ambayo ni ya kuoa kwa Bwana Medi. Full stop, tunakula wali hapa ndani mwako na tumfahamu na shemeji, mpaka sasa tumfahamu shemeji. Na wapo masela ambao wanadai, ndio kama ilivyo kauli yetu ndio tukimkuta mitaani ni kufanya nini? Kwa hiyo bwana ndio tunaomba asome budget.
Naomba kusoma bajeti. Bajeti ya harusi. Wali debe 2 88,000. Nyama kilogramu 15 au mbuzi 90,000. Soda kreti 5 50,000. Maji boksi 10 45,000. Kuku 2 30,000. Mziki DJ atakupa ofa kutoka 120,000 mpaka 50,000. Viungo 50,000. Jumla ukuu 430,000.
Ma MC
MC bure, guta la kusogeza mziki bure mpaka jenereta. Amesema utampa 50,000 kutoka 120,000. Tunaomba kuwasilisha.
Na baada ya hapo sasa tunataka tukusikilize na utuambie sasa, baada ya kukabidhi hiyo budget, ni lini harusi itafanyika sasa hapa. Na tumesema hatutaki kwamba unamuita sijui fulani njoo njoo, tumesema tunataka iwe ya wazi.
Yaani
Mtu yoyote aje hapa, tunaserebuka hapa.
ata present mwenyewe.
Utajua mwenyewe. Kwa hiyo ndio tunaomba majibu yako.
Je, bwana harusi naye yuko tayari?
Hivi lile tukio lilivyokupata au wewe ulivyolipokea kwa mara ya kwanza, ulipokea katika mfumo upi? Ulipokea katika mfumo wa stress ama wa furaha?
Ile tukio bwana nilipokea katika mambo mawili ikiwemo stress pamoja na furaha. Stress kwa sababu nilikuwa sijajiandaa tena kufanya kitu cha namna hiyo, na kwenye upande wa furaha ilikuwa baadaye ndio nikaona anyway sio mbaya, nafikiri watu wana upendo na vitu kama hivyo.
Wewe yani maamuzi yako sasa ni yapi baada ya vijana kuwa wamefanya tukio kama hilo hapo? Sasa wewe kama wewe ulichokifikiria kwa haraka haraka ni kipi? Labda umeona wabaki kama ilivyo au kuna kipi labda ulichoandalia?
Kwa kweli nimeona niungane nao kwa zile sababu ambazo wamezitoa na zingine nyingi. Unajua pia sikupata malalamiko kutoka kwao peke yao, ni na watu wengine tofauti tofauti tulikutana nao njiani, kwenye simu. Kote niliona malalamiko yamekuwa ni aina moja. Kwa hiyo nikafika mahali nikaona sawa, wacha tuandae shughuli yenyewe. Kwa hiyo sasa hivi tunaandaa shughuli na nimetenga bajeti ya kiasi sio kikubwa sana, lakini kinatosha sana kuhakikisha kwamba tunafanya hiyo sherehe.
Kipi ambacho labda kilichokugusa sana kikakupa furaha? Ukiondoa kilichokupa stress, kilichokupa furaha kilikuwa ni kipi?
Fulani kuona nguvu ya wananchi. Unajua wananchi walikuwa ni wengi, alafu wameandamana, alafu wanadai haki ya msingi kwa upande wa undugu, jamaa na urafiki, kwamba ilikuwa tusherekee pamoja, lakini kwa nini nilifanya kimya kimya. Kwa hiyo hicho ndio kilichonifanya nifurahi kwamba basi tuko pamoja na wana show love nami.
Yaani kama kwa kiongozi vile watu wanaandamana wapate haki, wanaandamana kuja kutaka wali.
Of course, yani mpaka watu wengine akasema, kuna mmoja akanitania akasema, bana sasa hivi wewe una zile single sina pesa.
Kwa hiyo sasa hivi na maana utoe remix ama utoe cover inayosema sina wali.
Waseme sina wali.
Eti masikini mimi sina wali.
Okay, Medical. Sasa ni kipi hasa ambacho kilichokugusa sana, ni kilichogusa sana hisia zako mpaka wewe ukaona kwamba sasa yani kilikuboa sana kwenye lile tukio lililotokea?
Unajua kuna kweli kuna vitu ambavyo vilienda kugusa sana pia hisia. Unajua kwenye yale maandamano yalikuwa na kauli mbiu, nilisikia wanasema bwana sisi tuna kauli mbiu yetu
Kauli mbiu yetu, tukimkuta njiani shemeji tunamtongoza. Kwa hiyo.
tongoza, jambo ambalo kwa kweli niliona kwa kweli hili linaanza kugusa hisia za watu wengine. Nikafika mahali nikasema wanatumia akili ya namna gani kufikiri mambo ya namna hii hapa. Lakini mwisho siku nikaona hapa ili kuzua mzozo wa namna hiyo hapo niungane haraka sana na wao kuhakikisha kwamba tunalimaliza ili kama bifu vile. Unaona sasa ukifikia huko tukaona hapana hapana, hii vijana wengine wanaona munkali kweli kweli, unaweza wakatumia fursa vibaya. Hiyo wakasema nikasema hii haiwezekani. Wanaweza wakatumia fursa vibaya tena wakaitumia tena kama kwa hakututambulisha basi tutaweza kumtongoza na vitu kama. Kwa kweli hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli naona walinikosea heshima, lakini no sweat, ilikuwa ni sehemu labda ya kunifanya niweze kupata hopeless ya kuweza kufanya hiyo shughuli.
Aha, okay. Kwa hiyo shughuli hiyo umeipanga labda iwe lini?
Sikuipanga mimi. Baada ya hapo, baada ya kuona kuna huu mhemko mkubwa sana wa kuhitaji sherehe hiyo, nilichofanya nikawaita wao wenyewe kama nikawageuza wao wenyewe, nikawaita na nikaifanya kuwa kamati ya shughuli hiyo. Kwa hiyo wakakubali na mimi nikatoa fedha mafungu ambayo inatakiwa nilitoe, nikalitoa kwa ajili ya kuanzisha hiyo shughuli, na wao wakawa kamati, na kamati ikateua kwamba tarehe 2 mwezi wa 6 2018 shughuli hiyo ifanyike, sherehe ya kumtambulisha shemeji ama sherehe ya harusi. Baada ya kufunga kimya kimya, sasa sherehe yake ndio inafuata.
Du, I say nashindwa, sijui nikupe pole, sijui nikupe hongera kwa kitu ambacho umekifanya. Lakini umejifunza nini, labda umepata picha gani baada ya hilo tukio kutokea?
Nimejifunza mambo mengi, lakini kubwa sana inawezekana pia kuna kitu kinaitwa kwamba wema ni akiba. Pengine kuna wema nimewahi kufanya mahali, sasa hii ni akiba ambayo leo naweza kuipata kutoka kwao. Na jambo jingine nimejifunza kwamba kushirikiana na watu pia kwa nyanja tofauti tofauti wanaweza kukua hivyo, kwa sababu kuna watu wengi pia wamefanya hizo shughuli, wameoa kimya kimya, lakini hawajaonesha vitu vya namna hiyo hapo. Lakini mimi imekuwa ni tofauti sana, lakini pengine nikafika mbali sana nikasema pengine labda kwa sababu mimi ni musician, ni mwanamuziki na wananifahamu, lakini nikasema bado sio tija sana. Kubwa zaidi nafikiri ni ule upendo ambao wameuonesha kwangu, na mimi na pengine wana kitu walikuwa nakipata kwangu, lakini wakaona ni sehemu pekee pia ya
LOLEZA TV.
Asante kwa kutazama LOLEZA TV. Na ukipenda kupata video hii au video nyinginezo katika simu yako au kompyuta yako, tunakuomba uchangie kupitia namba zifuatazo: M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money. Ukishatuma mchango wako, tutumie ujumbe ukijitambulisha wewe na video unaoitaka. Ndugu mtazamaji, asante kwa kuwa pamoja na LOLEZA TV. Dona for LOLEZA TV.
Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School.